Ebana, ukweli usiopingika ni kwamba msanii kutoka ndani ya mipaka ya 255, nazungumzia Bongo Tanzania, si mtu mwingine, mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitake over sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakisumbua sana this time around katika game la muziki wa Bongo Flava. Sasa nategemea kwamba kunavyo vitu vingi ambavyo unastahili kuweza kudropisha kwa comment section. Mwishoni mwa video nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinazidi ku take over kwa upande wa mtu mzima Harmonize, lakini usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section, utakomentisha like nobody's business. Na kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza utabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kwamba tutashajiunga na familia yetu ya media na zile mfuatano zote kali ambazo unakuwa una deserve kuzipata kutoka hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. E bana, tunafahamu kabisa mtu mzima Harmonize weekend amefanya show yake Malawi na kila kitu kilikuwa lit. Yani ukizungumzia vitu ambavyo vimezidi ku take over nchini Malawi au vina trend sasa hivi ni show ambayo ameifanya kule Lilongwe, mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo, moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakisumbua sana ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava kutokana na aina ya muziki ambao wamekuwa wakiufanya, lakini pia aina ya shows ambayo wamekuwa wakizifanya. Tunafahamu kabisa Harmonize mpaka sasa hivi tuzo za TMA kwa maana ya Tanzania Music Award ambazo zimeendelea chini ya BASATA ambazo ziligawiwa siku ya April ya tarehe 2 zinamtambua Harmonize kama the best performer hapa 255 Bongo Tanzania. Pengine Harmonize mwaka Tanzania ambao wanazidi kutetea taji lake la best performer kutokana na aina ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kutokana na aina ya muziki ambao amekuwa akiufanya, kutokana na namna ambavyo amekuwa akizidi kuiwakilisha vizuri 255 Bongo Tanzania nje ya mipaka ya 255. Sasa nategemea kwamba utaweza kuniwekea maoni yako katika hili, lakini mwishoni mwa video hii, as I told you before, ukiniwekea maoni yako kwa comment section toka wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. E bana, Harmonize akiwa Lilongwe ameweza kuperform nyimbo tofauti tofauti. Tunafahamu Harmonize kwamba ana category ya nyimbo nyingi sana, ukizungumzia bangers, ukizungumzia inspirational songs, ukizungumzia gospel songs, gospel type songs, lakini pia ukizungumzia ngoma za mapiano. Ni mmoja kati ya mtu ambaye amejaa kila upande na amekuwa akishow love pale awapo stejini, kutokana na zile nyimbo ambazo amekuwa akiziimba. Amewaimbisha mashabiki kwa ngwaru ambaye aliimba na aliyekuwa bosi wake si mwingine ni mtu mzima Diamond Platnumz, Kiangzio Chibudichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Aliweza kuimbisha kibao hicho ambacho yeye mwenyewe alikileliza akiwa chini ya record label ile, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2017. Aliweza kuwaimbisha kibao hicho watu wa Lilongwe na hii iliweza kuonyesha the way ambavyo na Harmonize anakubalika sana nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Imeweza kuonyesha the way ambavyo Harmonize ni mmoja kati ambao wanapata mapokezi makubwa, nyimbo zake zinapata mapokezi ya kutosha. Lakini pia amekuwa na energy pia ya kutosha pale anapokuwa stejini. Bana, nategemea sasa utakuwa na maoni yako kwa comment section. Maoni yako utayadropisha kwa comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, as I told you before, utayaona maandishi yatabadilika rangi kutoka red mpaka yatakuwa hayana rangi. As I told you before, ukimzungumzia Harmonize unakuwa unamzungumzia yule hitmaker wa ngoma kadhaa ambazo zimekuwa bangers sana hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Unakuwa unamzungumzia hitmaker wa ngoma ambayo inafahamika kwa majina ya Leave Me Alone. Ni moja kati ya ngoma ambayo imekaa namba 3 trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube, lakini watazamaji zaidi ya 393,000 wameweza kuitazama ngoma hiyo, imepata likes 21,000.
Na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 3,500,000, huku comments zaidi ya 3,100 pia zikiwa zimeidondokea ngoma hii kupitia katika ukurasa wake, I mean kupitia katika YouTube channel yake. Kunavyo vitu vingi sana ambavyo inabidi uweze kuvitambua, na kikubwa ambacho inabidi uzidi kufahamiana nacho ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, anazidi pia kutamba na ngoma ambayo ameiachia na Mr. Bow, namzungumzia superstar kutokea kule Mozambique. Ni ngoma ambayo imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube, lakini watazamaji zaidi ya 199,000 wameitazama katika mtandao wa YouTube. Amepata likes 10,000 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 350,000 na comments zaidi ya 1,000 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii, na hii amemshikisha Mr. Bo all the way from Mozambique. Kwa hiyo kunavyo vitu vingi ambavyo na inabidi ustahili kuweza kuvifahamu kutokea hapa Elly Media. Sasa utafanya vipi? Endelea kukaa karibu na sisi. Sisi tumekuwa ni watu ambao tumekuwa tunahakikisha unapata kile kitu ambacho umekuwa na deserve kukipata kutokea kwetu. Toka muda wote ambao tumekuwa tukifanya kazi ya kukuletea zile mfuatano zote kama zinafanya poa, tumekuwa tunahakikisha unaweza kupata kile kitu ambacho umekuwa una deserve kuweza kukipata. Msanii Harmonize anazidi kutake over, lakini tunafahamu kabisa kwamba ushindani bado ni mkubwa kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Amekuwa akipata challenges tofauti tofauti. Tunajua katika issue yote ya utafutaji, most especially kutafuta kwa jasho, lazima zitakuwepo challenge ambazo utaweza kuziface from one place to another, from one situation to another, lakini watu pia wamekuwa wanajitahidi kuweza ku overcome zile challenge na kuhakikisha kila kitu kinaenda like nobody's business. Na amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wanajitahidi toka alivyoanzisha record label yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mmoja kati ya record label ambayo anafanya kazi na wasanii kama kina Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, lakini pia ni record label ambayo inafanya kazi na wasanii kama kina Angela, namzungumzia The Black Queen, inafanya kazi na wasanii tofauti tofauti akina Chid pamoja na Kill, mmoja kati ya wasanii ambao walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music, record label ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Sasa nategemea kwamba kunavyo vitu vingi sana ambavyo pengine unapenda kushare na mimi, utaweza kuvishare kupitia kwa comment section. Napenda kutoa shout kwa wanetu Angelina Kasembe, Naima na Job ya Mungu Nene, Kafa Sinkolongo, Mr. Sinia na wengine wote pia ambao wamekuwa wakijitahidi kuhakikisha sisi tunakuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuweza kuupata. While you get to know, I got no more to say, but all I can say, I do thank you for each and everything. Fuga la comment, utanidropshia comment yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwakati ambao mmeweza tisha kinoma noma na sign out. Boom shakala.